Kwanza wakumbuke kwenda kutoa yale majani majani yao pale, wasio wakaendelea kutuchafulia uwanja. Miundombinu hii tumeitengeneza gharama zetu, ujue wa Tanzania eh. Waondoe yale maboga sio manini. Kuna mtu katoka kwenye kia Mungu Yanga hii Kwenye boga sio ni boga sio ni nini, rafiki yangu anatoka basi vazi zilizopigwa foili za chips za kufungia chips tofauti kabisa na mimi nikajua kabisa idea.
Katoka kwenye nini?
Oya Mbosso muache Mbosso awe Mbosso tu. Alafu inaonekana Yanga target yao ilikuwa Mbosso, sema walichelewa.
Kwa sababu gani?
Mbosso unajua ameenda kuimba kimahaba, sio kipesa. Na Mbosso anaitamani sana Simba siku nyingi kuja kuimba, lakini wasanii wote walowaleta ili wapiku tu show ya Simba, ile show haiwezi kutokea. Yani Mbosso hawezi kuzaliwa mara mbili. Mbosso anabakia kuwa huyu mmoja, na Mbosso ndo yule alokuja kufanya tamasha la Simba juzi. Hakuna kitu ambacho umekifanya kwa kifupi, yani sijui nizungumze kitu gani. Unajua mimi juzi wametucheka wakasema kwamba tamasha letu sio limepoa, lakini nikagundua kumbe sisi tu the best kabisa, yani the best. Na sisi ule ubunifu tunaubeba kama ulivyo. Tamasha ambalo tumelifanya msimu huu huwezi kulikuta msimu unaokuja. Ndio maana akasema kabisa Ahmed Ally kwamba sisi tushamaliza hili tamasha, lakini hata tukiambiwa tamasha kesho linakuja na sura mpya na kila kitu kitakuwa kipya. Ndo hao watu tuwafundishe, kwa sababu ndo wameiga kwa tunajua wenzetu si tamasha la pili si la tatu, kwa hiyo bado wanaendelea kuomba Mungu. Sisi tamasha la 16, yani unazungumza watu ambao wana experience. Kuna vitu vingi ambavyo sisi wenyewe tunajua tunajidali navyo.